Sana Agnes Mbapo, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazetini. Gazeti la Majira, habari kubwa ni hotuba ya Lowassa Sumaye za Waponza, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Mgombea udiwani CCM Boma Ng'ombe afariki dunia, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti hili la Majira ukurasa wa mbele umepambwa na picha ya mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Kabwe akihutubia umati mkubwa wa watu waliofurika katika uzinduzi wa kampeni za mgombea urais wa chama hicho Anna Mghwira uliofanyika viwanja vya Zakhem vilivyopo Mbagala jijini Dar es Salaam. Habari nyingine inasema ACT wazindua kampeni da, ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele linaandika Magufuli atangaza kuifumua serikali. Ni ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru ambalo pia limepambwa na picha inamwonyesha mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni mjini Ludewa mkoani Njombe hapo jana. Hilo ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Na pia katika gazeti hili habari nyingine inasema hotuba ya Lowassa yapondwa kila kona. Gazeti la Uhuru. Na ndani ya gazeti hili la Uhuru utapata pia nakala yako ya ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2015. Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Mtanzania kwa upande wake linaandika Lowassa asema nahitaji kura milioni 10 tu. Ni Mtanzania ukurasa wake wa mbele, nahitaji kura milioni 10 tu, asema Lowassa. Habari nyingine inasema mgombea udiwani CCM azindua kampeni ya fariki dunia. Ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Na ukurasa wa mbele wa gazeti hili umepambwa na picha inayomuonyesha mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa akihutubia wananchi kwenye mkutano wa kampeni katika viwanja vya Gangilonga mkoani Iringa hapo jana. Na chini ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akimpongeza mgombea ubunge wa Ludewa Deo Filikunjombe katika kampeni za uchaguzi zilizofanyika mkoani humo hapo jana. Dr. Magufuli asema kungekuwa na mashindano ya ilani CCM ingeshinda. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Daily News kwa upande wake linaandika tuko tayari kutekeleza, asema Magufuli. Na ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News umepambwa na picha inayoonyesha viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wakionyesha ilani yao ya uchaguzi baada ya kuzindua kampeni katika viwanja vya Zakhem hapo jana, wakiongozwa na mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho Anna Mghwira. Habari nyingine inasema ACT Wazalendo wasema wataunda serikali ya umoja wa kitaifa endapo watapewa ridhaa ya kuongoza nchi. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na Daily News, tuangazie gazeti dondoo katika gazeti la The Guardian ambalo linaandika ACT Wazalendo wasema maadili ya uongozi kwanza. Wasema chama cha ACT Wazalendo kinasema maadili ya viongozi kwanza. Hilo ni gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Nipashe kwa upande wake linaandika Zitto waziri mkuu, Sita ataka akutanishwe na Lowassa. Na ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo linaandika umati wa wakazi wa Dar es Salaam wakifuatilia matukio katika uzinduzi wa kampeni za chama cha ACT Wazalendo hapo jana. Kumradhi, ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Na katika maandishi madogo, Zitto waziri mkuu unasema atamkwa katika uzinduzi wa kampeni za ACT Wazalendo, wataka wananchi wasiwe mateka wa matajiri, yanadi uchumi shirikishi unaojali masikini. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, Habari Leo linaandika Kerr aanza visingizio. Zitto ataka mashabiki kuiona Stars bure. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo na burudani. Mourinho abwatukia wachezaji, linaandika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wa michezo na burudani. Kwa upande wake katika ukurasa wa michezo na burudani, The Guardian linaandika kocha wa Simba aendelea kuwa na imani ya ushindi licha ya Simba kufanya vibaya. Hilo ni gazeti la The Guardian katika ukurasa wa michezo na burudani. Gazeti la Daily News katika ukurasa wa michezo na burudani linaandika Stars iko tayari kuivaa Nigeria, asema kocha wa timu hiyo Boniface Mkwasa. Na pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wa nyuma wa gazeti hili la Daily News umepambwa na picha inayoonyesha watunisha misuli katika fainali zilizofanyika hapo jana. Gazeti la Mtanzania linaandika Nigeria yaificha TFF. Wasanii tuna haki tukapige kura, asema Juma Nature. Uhuru kwa upande wake linaandika mzungu Simba afura, Madrid Barcelona za takata.